Ambao mnaouona hapo juu ni mti mzuri sana kwa ajili ya dawa ya sikio. Yaani Mwenyezi Mungu alivyotupa mimea, alitupa dawa za kila aina. Kwa hiyo wewe ambaye unahangaika na dawa za hospitalini, hapo mwisho wa siku zinakuja kuletea madhara, unakuja kwa Dr. J umeshazidiwa, hali ni mbaya. Hii ni dawa nzuri sana ya sikio, lakini ni sehemu ya dawa pia ambayo leo pia nitakwenda kuichukua. Ina maelekezo yake jinsi ya kuweza kuichukua. Nadhani unaweza ukaona kabisa, ngoja nikusogezee hapa video uweze kuiona kwa ukaribu zaidi zaidi. Kwa hiyo huu ndio mti mzima kuanzia kule juu mpaka huko chini. Hii ni dawa nzuri sana ya sikio kama nilivyotangulia kusema. Dawa za asili zina gharama zake. Kuna muda inabidi uingie porini, uhangaike, nihangaike kama hivi. Hapa tokea asubuhi kama mnavyoniona leo nahangaika. Niko huku kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ninawatengenezea dawa za kutosha ili kuweza kuepusha na haya madawa ya hospitalini. Kwa hiyo inawezekana tukaacha hizi dawa za hospitalini na tukatumia. Na uzuri wa dawa za kienyeji kama nilivyotangulia huwa ambapo huwa nawafundisha mara kwa mara ni kwamba ikikutibu unapona moja kwa moja, tofauti na hizi dawa za hospitalini. Sio kwamba itakutibu bali itatuliza tu maumivu, alafu baada ya muda fulani tatizo linarudi tena. Tutaendelea kujifunza wakati mwingine tena. Asanteni sana.